Ndoto iliyoko ndani yako. Hajazaliwa atakaye kuja kuambia unaweza na kuambia songa mbele. Hivyo. Haleluya. Nani mtu mmoja anasema hii kazi ni yangu? Iambie kazi kujue. Sema we kazi wewe. Wewe ni wa kwangu. Yeah. Hata kama unamwona nesi yule pale ana kuku, usimwone vile. Anakuwa na kuku wake. Na hao kuku hawajawahi kumwangusha hata siku. Wale kuku hawajawahi kuja kumchungulia huo mguu hivi. Hajawahi kumwangalia. Wale kuku akiamka kila siku nasikia wanataka tena, wanataka tena, wanataka tena. Na wakipewa wanaleta mayai. Ndoto huatamiwa kama vile mtetea anavyoweza kuatamia mayai. Hiyo kiangazi awe na njaa, mwenye ndoto, kuku mwenye ndoto hata chooni haendi. Sawa? Utakachokijua kuku ana ndoto, utasikia natoka chooni mayai kwa siku 3, natoka mayai. Na ukae mbali usifungue mlango, maana ataharisha mlangoni. Bwana asifiwe sana. Mwenye ndoto anajaribia yeye, hajalogwa, hayupo anayeweza kuzima ndoto ulio nayo, ila atakuwekea vigingi, ila mwenye ndoto itatokea tu. Ndoto. Na anayekusaidia kwenye ndoto ni mwiko kumfundisha, mpe nafasi akuletee ngazi. Utakapoanza kujifanya unajua, ni mwanzo wa yule mtu kurudi nyuma. Hebu sema acha tuone. Sema kwa sauti. Akisema acha tuone, maana yake anafungulia vita katika hicho unachokifanya ili ujue yeye ni nani. Nyosha mkono juu namna hii. Weka mikono juu hivi. Sema Bwana, kuna watu walikuja kunisaidia, badala ya kuwasikiliza niliwaropokea na kuwasema sema. Amebeba daraja na maisha ulio. Yaani huyo mtu akikuacha hauwezi kustawi tena, kwa sababu bila mtu huna hatua ya aina. Bila mtu una hela lakini zinataka watu, una chuo lakini kinataka watu. Huwezi kuvuka bila tamko la mtu mwingine. Akitamka mtu kitu ndo anaiona kesho yako. Akikwambia mtu kaa chini, anaona nyuki ukipita. Nitavuka mimi Bwana, nimesoma sawa. Hakuna aliyefanikiwa kwa sababu amesoma, anafanikiwa kwa sababu kuna watu wanamsupport alicho nacho. Amen. Sema naona watu, sio mimi. Nikataa. Yaani hicho kitu ndani yako tamani kiongezewe na cha mtu mwingine, ili nira iwe nye. Naona nini?
Naona watu.
Hiyo elimu yako mimi nishavuka. Ona watu. Halo. Mtu mmoja aseme nina biashara kubwa, lakini nataka watu. Amen. Yaani hiyo supermarket inataka nini? Hata kama umeijaza imejaa full, inataka watu. Junior, inataka nini? Sio mtu. Tayari unaweza, una nyenzo. Ila hiyo nyenzo inahitaji kuzalisha talanta yako. Ila hazina kazi kama hazina watu. Nahitaji Yesu, Bwana nipe watu.
Bwana nipe watu.
Paza sauti yako.
Bwana nipe watu.
Yes. Na wakija wale watu useme nachoka, unamchezea Bwana wewe. Unatakiwa watu wakija mwambie Bwana, naona watu, naona watu, naona watu. Nini Mungu anachofanya? Anainua watu ili uvuke. Oh. Isaya 43, twende. Dada utakimbiza sana. Isaya 43 mstari wa nitaiweka chini. Alafu nikiona kimefika najipima magoti, naingia kwa imani. Haya maji hata nizonga. Hata kama fulani alishindwa, mimi nafungua biashara kwenye chumba cha fulani alichokiacha. Na nafanya hapo nini? Biashara. Yeye aliacha lakini mimi nitauza. Yeye aliacha lakini mimi Vita vya miaka yote. Haleluya. Hayupo mtu atakayekuja kukwambia unapiga hatua. Kila mtu atakwambia unapoteza. Sasa kama una ndoto utakuwa kusema naacha hii kazi, naona ina kazi, naona ina faida. Na mimi nikienda nakwambia acha. Sio kafa kiroho baba. Acha. Tena kiroho kimeshuka. Acha. Tena naona kwenye maombi ya uji. Acha. Naona kama vile kiburi cha roho kimeinuka. Acha. Na unajipima. Hivyo najua kweli. Mwenye ndoto haamini wazo lake litatoka kwa mtu mwingine. Mwenye ndoto anaamini matokeo ya ndoto yake. Nyosha mkono juu. Sema naishusha ndoto yangu. Ita huko juu. Inifuate hapa. Ili niibebe. Shusha ndoto yako. Na saa ingine wakati unaona unafanikiwa, hapo penye ndoto yako ndipo penye maadui wengi. Nimsapoti, nimpigie vigelegele mimi, nimpigie makofi ili anisifu. Ndio analegeza mdomo kabisa. Sasa kwa sababu najua unaweza kujua ukibinua mdomo ndio unazira moja, ndio wanafanya. Hakuna anayekusikia hata mmoja. Mwenye ndoto angalia hao. Mwenye ndoto anachukua hilo wanalofanya, anawafanya kuwa mataira. Yaani wale wanaombeza anawafanya kuwa nini? Mataira. Alafu anakanyaga hizo ngazi za kubezwa. Alafu anajitahidi usiku na mchana. Waliokuwa wanasubiri aibu hawataona aibu, wataona kivuko katika jina la Yesu. Hebu nipungie kama unanielewa hapa. Kuna heshima fulani. Hebu sema, si ananiziria, si anitii moyo, si anichochei. Sema natengeneza ngazi. Njoo. Njoo. Piga sema. Mchungaji anipi zege.
Mchungaji hawanipi zege.
Sema tena.
Mchungaji hawanipi zege.
Hivi tena utasumbua mpaka lini?
Mchungaji hawanipi zege.
Daniel jenga basi bwana.
Mchungaji hawanipi zege.
Akili itamjia. Akili itamjia. Kuliko nigombeze na mchungaji kila siku. Ngoja nitengeneze ngazi. Na hiyo ngazi ukicheza, akiona ana mbao, anatafuta kamba. Anaifungia ile ndoo nini? Kamba. Yeye kazi anayofanya anachota chini, anashuka, anaivuta kwa juu. Kazi ya watu wawili anafanya yeye mwenyewe. Mwalimu anashangaa ghorofa inaenda, kile kinaenda, bila kibarua, bila nini, bila mchawi wako kushiriki tena yote, anakuta mpaka tofali zinaenda juu. Lakini ndoto inatimia, ndoto inatimia. Hebu mtu mmoja aseme naipandisha ndoto, naipandisha ndoto, ipandishwe na wewe. Tunaimba ni Bwana, ni Bwana. Alafu aliyekuja kuombewa nani? Imba. Ni Bwana. Jana anamteswa mpaka hizi imba. Ni Bwana. Anamwachia tu yule mama aliyetukana wateja jana. Ni Bwana, ni Bwana. Hakuna mwingine. Kumbe hatujafika kusema hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Anaharibu mpaka nyimbo zetu. Kinachotakiwa mwenye ndoto, futa flash. Kila lililokutesa flash. Usiharibu urafiki wa mtu kwa sababu amekuwekea kigingi. Flash. Usiharibu wateja wako kwa sababu wamekutukana. Flash. Usiache kazi yako kwa sababu pana vita. Flash. Ukimaliza kuflash, tazama ya jana imepita, Ni mimi hapa. Nani alichagua kwenda sokoni? Ni mimi hapa. Na hawa wanaokuzuia kina nani? Si marafiki zao. Kwa hiyo anataka marafiki zake wamtie. Nikamwambia sasa kesho uende Mbauda, waza na Tengeru, waza na Kilombero, waza na soko kuu, hauwezi kuwa na maadui kila mahali. Wanaokuzuia leo, kesho watakuja kuwazima kwako. Na mteja na kikoi, leta vikoi vitatu na mteja chap chap. Ngapi ngapi? 3,000. Cha juu 2800 sawa. Anaenda kukuzia bila kumlipa. Sema simlipi chochote. Lakini umepambana mpaka anakuja kuwazima sasa. Mtu mmoja aseme hiyo ngazi. Naitumia hiyo hiyo. Hebu soma maliza. Amen.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
So tusaidie.
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto.
Kabisa. Mtu mmoja aseme mwenye maono haogopi moto. Mtu mwenye maono haogopi moto. Eti moto nini? Moto nini kwenye maisha? Manake ni mahali ambapo hapapiti. Sema moto ni maneno, chokochoko, kuharibiwa jina, heshima. Sema huo ni moto.